Tuanze na Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda, atafuatana na Mheshimiwa Deo Sanga. Mheshimiwa Sofia.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kupata nafasi ya kuchangia katika bajeti ya wizara hii ya mambo ya ndani. Mheshimiwa Spika, bajeti ya mwaka 2020/21, Mheshimiwa Waziri alieleza mafanikio makubwa sana juu ya bajeti hasa kwenye kipengele cha NIDA kwa 86%. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na shida kubwa sana ya vitambulisho vya taifa, hususan watu wa vijijini. NIDA walisema wana mpango wa kusajili watu takribani 25,000. Leo hii waziri anasema wamesogea wamefika watu 23,000, lakini waliopata vitambulisho vya taifa hawazidi milioni 7. Mheshimiwa Spika, kuna watu walipata namba wakati ule akizungumzia bajeti hii walikuwa watu milioni 17, leo wameongeza wamekuwa 18. Lakini deadline ya kupata vitambulisho vya taifa kwa mwaka huu ni tarehe 8 mwezi wa 6 2021, mwezi wa 6 watu wote wamepata vitambulisho vya taifa. Lakini kwa sasa kuna watu wanakaa zaidi ya mwaka mmoja hawajapata hivyo vitambulisho, ijapokuwa wana hizo namba ambazo wamepewa, hivyo kuwawekea ugumu kuendelea kufanya shughuli za kitaifa kwa maana ya kutegemea hivyo vitambulisho vya taifa. Mheshimiwa Spika, waziri alisema kuna mashine mpya wamenunua 2 ambazo zina uwezo wa kutoa vitambulisho za takriban 144,000. Ninaomba kupata maelekezo yake kama kweli mashine hizo zipo na vitambulisho vinapatikana. Mheshimiwa Spika, leo waziri ameeleza vizuri kwamba amejitahidi kutafuta taasisi zaidi ya 39 ambazo za umma na binafsi ili ziweze kujiunga na vitambulisho hivi vya taifa kama chanzo cha mapato ili watu waweze kutumia vitambulisho hivyo. Ninaomba kujua umuhimu wa vitambulisho ni mkubwa. Tunaomba waziri utuambie mwisho wa changamoto hii, upatikanaji wa vitambulisho vya taifa utaisha lini? Mheshimiwa Spika, nikija eneo la polisi. Polisi bajeti iliyopita walikuwa wajengewe nyumba 431. Leo hii tuna polisi mitaani na kamati imeshauri vizuri. Unapokuwa na polisi mtaani na yeye kazi yake anayoifanya wakati mwingine ni ya kugombana na hao raia, kwa maana inategemea ni maeneo gani wanafanya kazi. Unapokaa mtaani na wewe huna sehemu inayokulinda kwa kazi yako, ni hatari sana kwa askari huyu kukaa uraiani, maana nyumba ni chache. Tunaomba bajeti hii waweze kuongezewa. Mheshimiwa Spika, Rais amezungumza swala la upandishwaji madaraja. Ninaomba sana wakati huu madaraja, hasa askari wadogo, wazingatiwe kupandishwa madaraja, na hata hizo nyumba tulizozisema tuachane na viongozi wakubwa wenye vyeo vikubwa, wanaopata shida ni maaskari wadogo wanaohitaji kukaa kwenye makazi bora. Mheshimiwa Spika, mafunzo ya kipolisi. Nilishawahi kufika chuo cha Kidatu cha polisi. Mazingira wanaosomea Mheshimiwa Spika hayako rafiki kabisa. Majengo yale yalijengwa siku nyingi, majengo yale ni chakavu na watu wale wanasoma katika mazingira magumu. Hivyo basi ninaomba wizara hii safari hii isimamie na kuwatizama. Mheshimiwa, nizungumzie makampuni binafsi. Makampuni binafsi ya ulinzi, Mheshimiwa Spika, nafikiri anasimama katika wizara hii. Nataka kujua ni namna gani wizara inasimamia hasa silaha za moto kwa makampuni haya binafsi. Wanawasimamiaje na kuhakikisha wanatunza na kuwa waaminifu katika silaha hizi za moto. Sio tu hivyo Mheshimiwa Spika, makampuni mengi binafsi yanaajiri wafanyakazi toka nje ya nchi. Ukienda kwenye hoteli nyingi za 5 star, 3 stars, utakuta walinzi wale wengi wanatokea Kenya wakilinda kwenye makampuni hayo. Mimi nafikiri ni wakati sasa kuhakikisha SUMA JKT wakapewa walinde mahoteli hayo badala ya kutumia makampuni binafsi, kwa sababu vijana wetu wengi hawana ajira. Tunafikiri wao wanaweza kutusaidia kupunguza ajira kwa kutumia makampuni ya nyumbani na si vinginevyo. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie masuala ya zimamoto. Zimamoto ni jeshi, mara nyingi nikisema hapa nasema ni jeshi linalokuwa la mwisho. Nikisema la mwisho nina maana hii Mheshimiwa Spika. Ni kweli kabisa Ukiangalia uniform za zimamoto, ukiangalia madawa ya zimamoto, ukiangalia manyumba za zimamoto, ni kwa kweli ni jeshi ambalo limekuwa likipata bajeti ndogo kulinganisha na majeshi haya mengine. Ninaomba kueleza Mheshimiwa Spika, kama kamati ilivyosema, tunahitaji kuwekeza kwenye jeshi hili. Na si tu hivyo, Mheshimiwa amezungumzia jengo la Mchicha. Bilioni 2 ziliwekeza pale. Ile ni pesa iliyolala mahali pale Mheshimiwa Spika. Ninajua hapa tumekwisha kujenga, lakini bado kuna haja ya kuongeza fedha na kuhakikisha ile jengo liishe hata tukalipa matumizi mengine. Mheshimiwa Spika, hawana magari. Walisema bajeti iliyopita watapata magari 5 kutoka Nyumbu. Naomba Mheshimiwa Waziri uniambie magari hayo yamepatikana, na kama yamepatikana uje utupe taarifa mahali hapa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, magari ya zimamoto mikoani hakuna magari, na kama yapo magari wafanyakazi ni wachache. Tunaomba ikama ya kutafuta wafanyakazi wapya katika idara hii waweze kuongezewa. Mheshimiwa, nikienda kwenye maeneo ya magerezani leo hii Mheshimiwa Spika, nusu ya walioko magerezani wafungwa wako nusu na mahabusu. Tulisema wakati uliopita ni bora ukawa kuna kesi zile ambazo zinapunguza idadi ya wafungwa kule ndani, ya mahabusu, ili tuweze kupata nafasi ya kuwaweka wafungwa kwenye nafasi ya kutosha. Kwa sababu kama wafungwa ni zaidi ya milioni hao waliotajwa, nusu 16 ni wafungwa waliohukumiwa tayari, nusu 16 bado ni mahabusu. Kwa hiyo mahabusu ni wengi, tunaomba kesi zifanywe haraka haraka ili kusudi hao mahabusu waweze kutoka na magereza yaweze kutosha. Kimsingi magereza mengi Mheshimiwa Spika ni magereza yaliyojengwa enzi za ukoloni. Na mimi ninaamini, sipendi watu wetu wafungwe, lakini wafungwe katika staa, wakae kwenye magereza ambayo yana vyoo vya kutosha, na wanawake waliokuwa kule magereza wapate sitara ya kutosha, kwa sababu tukiwa na magereza yenye maeneo madogo unakuwa umeshamfunga hata kama ni mahabusu kisaikolojia. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tumesema magereza itengeneze chakula. Leo hii gereza la Songwe ni gereza kubwa, lina ekari nyingi, lakini hawana vifaa vya kuweza kufanya walime. Ili ulime na uzalishe chakula, lazima uwe na matrekta, lazima uwe na wataalamu, lazima uwe na fedha ya kununulia mbegu. Mmesema mmetenga mbegu, lakini je, ni lini? Kwa sababu kila mwaka mnazungumzia kutenga mbegu. Leo hii Songwe wana eneo kubwa, lakini hawana trekta, hawana vifaa vya kutosha, hawana wataalamu. Ninaomba wizara itazame swala hilo. Mheshimiwa Spika, ninaomba,
Asante Mheshimiwa Sofia. Asante sana.
asante sana. Asante sana.
Asante sana.